Na stori zake ni fishy, anaona hapo jina itaharibika. Period. That is what is making her cry like a baby.
Ye anataka tu mshago, mshago, mshago.
That is what is making her cry. Seti ni mara ya kwanza Lady Jacqueline amekosana na mtu.
Umbwa.
Lady Jacqueline kukosana na Githaiga inatuma ulie. Surely. At 50 something.
Na wacha Githaiga nisaidie Mkenya mwenye najua anatagetiwa kwa platform ya Lady Jacqueline, kwa sababu mimi I stand with my oath is the truth and nothing but the truth. Sofia ako huko nje. Sofia anatagetiwa sana. Kuna wakati alikuwa ananipigia simu, sasa ananipeleka na mtaratara ya kucrack password ya pesa hapa hapa TikTok. Wakati mimi nilifikiria tunafanya content, watu wanatupenda, alafu wanatutumia gift wakitaka tu, wanatutumia malions wakitaka tu. Kumbe yake ilikuwa ni mchango mchango. Nikashangaa kesi zenye anataka ziletwe zilikuwa zinafaa kukuwa za mchango tu. Kuna siku Githaiga mara mbili, sio mara moja, uliingia kotini ukasema hakuchangwi na watu wakasema hatuchangi. Hizo vitu zilikuwa zinauma Lady Jacqueline. Akarudi akaleta ule albino wa Tanzania.
Oh.
Huyo albino wa Tanzania akakuja akachangiwa simu. The next time akamleta ati unajua albino bibi yake alikufa. Sasa bibi yake alikufa, mimi ndo nilimwambia tunachangiaje albino wa Tanzania?
Mwizi, mwizi,
Ule
Tunamchangia nini?
mwizi,
albino wa Tanzania alitutukana tukamshagia simu.
mwizi, mwizi.
Ati achangiwe, ati bibi yake alikufa, sijui nini iko hapo.
Nyinyi guys, I hope mnaona what Lady J is.
Hatutaki wezi.
Haya, akanipigia simu asubuhi.
This is what, and she wants me to be there with her, surely.
Akanipigia simu asubuhi. There is a young girl that she has
Twende guys, mwizi,
Ah.
companies in Europe.
mwizi.
Hiyo kiosk hapana, hiyo kiosk kata.
Yeah, she's not employed. Unasikia? Ati there is a young girl ati ako na companies in Europe. Huyu si mtu, huyu si wale mazobuzobu wanaenda kazi wanachukua makadi wanakuja wanachukua loan kurusha Lions. Ati anaitwa Sofia, I think you know her. Hata akikujanga Kenya anakuanga na nini na whatever, anakuanga na mabodyguards sijui mavitu gani. Nikamuuliza so what contribution analeta kwa platform yetu? Kidogo kidogo akaninyamazia, unaela. Nikaanza kuona ati sijui PA wa Sofia anakuja anapanda hapo kotini anamwambia I've sent you something, some documents on WhatsApp. Nikasema huyu wakoniwi hawa hawajapelekewa shule
Ni kutupanga, wanatupanga waizi wao, waizi, waizi,
wana target watu kabisa. Githaiga, wacha ukweli isemwe mbele ya Mungu. Mimi ni mtu mkubwa, mimi niko na mtoto, na kama nadanganya huyu mtoto wangu mmoja kwa hii maisha aanguke chini akufe.
mwizi,
Lady Jacqueline alikuwa na target watu na alikuwa ananipigianga simu. Kuna siku Steve Nice akaingia, Steve Nice akaingia kwa nini, kwa nini? Wacha nifungue kamera, I'm the one saying this sasa. Steve Nice aliingia kotini. Wakati Steve Nice alikuja kotini alikuwa anasumbua, na mimi nilitaka kumwambia aache kunisumbua juu amekuwa confused. Niliandikiwa message kwa WhatsApp, nikaandikiwa message kwa WhatsApp, nikaambiwa
firimbi, mwizi.
Whereby gema mute ama udrop.
funga mdomo, huyo ni zobuzobu, huyo ni malions, huyo ndio mwenye anapeana lions, ati cheka cheka hivi wacha charage.
Wewe ngojea, ngojea, rudia hapo. Kuna mtu alikuwa anatuma tusikunywe chai. Rudia hapo kwa Steve, answer huyo tumeshukisha. Turudi. Ehe.
Huyo Steve Nice ndo mara ya kwanza mimi kujua Steve, unaelewa? Steve aliingia alikuwa na distract koti, una get?
Ehe.
So nikasema, nikamwambia who is this guy? Akaniambia huyo ni Steve, ni mchekecheke, huyo ndio mtu wa Malions. Ukitaka Malions TikTok, huyo ndio mtu wa Malions. Akaniambia ati if you want money, it's okay, it's not the person to give you the money. I can just call Fav and Winrose. Those are the gifters. Those are mazobuzobu. So okay, hata hana hiyo pesa, alikuwa akiongea hiyo na tulikuwa na voice note. Sijui nilete voice note huku. So by the way, wacha nikwambie kitu moja Githaiga. Watu walikuwa wanatagetiwa, lakini mimi nikiandika proposal ya koti niliandika kama content. To have fun, tukuwe na passion, tukuwe na vitu zetu, tukuwe na drama, iende mpaka ifike ikuwe ni TV program. Mambo ya mchango, mambo ya kukonu wa Kenya, mimi sikukua.
Akafungua duka.
Sio mimi sikukua.
Na unajua Lady Jacqueline 2 months ago when her platform ilienda chini, she was not changaring. Ameanza kuchaga tena hii majuzi. Ndio tu amepanda na koti na ameanza mchago. 2 weeks, three michagos. Ah?
Na judge ujue nini, kama uko na hizo voice note, we ni judge, unajua tunaendanga na evidence, zilete tumsikie akisema vitu kama hizo, ndio watu waamini kabisa.
Tukifanya kesi kotini.
Kwa hivyo ulete tusikie, ndio kwa sababu tuko na judge mwingine hapa wake.
Tukifanya kesi kotini, tunachukua hii kesi na auka na tunaenda na facts. Hata kama upendi Lady Jacqueline usikuje kotini.
Yeah, kuna mtu mwingine hapa anazunguka akidoubt, ana doubt sijui kama anapewa cut, akisema hiyo kwa nini koti? Nini nini? Tuletee evidence.
Umeona?
Kwa nini koti? Ni kama ajalala anazunguka.
Merufiti na kufuatafuata watu ukishachangiwa na kufuatafuata na kuambia umepata ngapi hapo?
Zunguka.
Umepata ngapi? Mbona asisaidie mtu, mtu aende akiendanga? Mbona ye ufuatanga tena apate cut? Wacha tukuje kotini, tuende tupange faili zetu vizuri, evidence zetu vizuri, tuingie. Na juu mimi ni judge na maybe niko na issue na yeye, Judge Auka ako neutral, tutakuwa na Judge Auka na Judge Cinderella hapo ndo, na tutaikata judge of the people mwenye anataka kusimamia the people, basi tumweke pale, tukalie hii kesi watu watatu, kila mtu akuje na faili yake na evidence, tuone Lady Jacqueline most viewed and most blogged on TikTok. Ai.
Nani Githaiga, do you think Cinderella angepata kakitu from the proceeds ya hizo, the tone would have been the same ama 'cause kuna watu wanasema you know,
Ah, Cinderella alifanya mimi hapo sikupata shida na kugawana, ama unasema aje kugawana ile ya gift?
ya mtu wanasema
Judge Auka, I have gotten my money from the content of the court. Tulikuwa tunaongea na yeye, tukifunga live tunaingia, anani screenshotia, alafu tunagawana half half. So mimi I've gotten money. In fact, even I've got for a new TikToker like me, I've got enough on this TikTok. Honestly. Niko na gari, niko na kila kitu, hata kitanda mlisema ni yenyu, basi ni sawa. Niko nazo. I'm not interested na pesa nini na nini. The thing is, proposal imechange, imekuwa ni kuibia Wakenya, ni kuvandalize, ni kubully, ni kufanya kila kitu, kwa sababu watu wako na fear ya kupelekwa kotini mbele ya watu. Mtu anataka alipwe, kesi yake iende chini. Hiyo hatukuongea corruption, tuliongea content.
Exactly, ku blackmail.
Hatukuongea emotional blackmail, corruption.
Mi kwanza ni blackmail. Hiyo niliona it's very dangerous. Unajua Auka, I was saying it's very dangerous you have a platform and you look like you're using it even to blackmail people outside there. People outside there with businesses and what and what and what, they fear that they'll be brought on TikTok, on this call they're being blackmailed.
yeah.
Na ndio maana unaona we cannot for 2 weeks karibu tushome makanisa mbili in 2 weeks. That is trying.
I think number one, Lady J hajaibia tu watu wa Gema. Lady J has conned 47 tribes za Kenya. So right now we must be united with a purpose, and our purpose is to call her out and prosecute this issue.
Yes.
We are not at loggerheads, Luos na Gema.
Yes.
If we are calling out Lady J, we are calling Lady J as an individual. Everybody has been robbed. You get it? Ah, nimechanga, Githaiga amechanga, kuna Amina na Salma mahali wamechanga pia, unaona. So we are dealing with this issue, tusiweke as if we are at war, that Luos and the Gema people are fighting. We have never been at war. We are calling out Lady J, and being that she's a Luo, we should not generalize the entire community just because of one individual who is so barbaric and uncouth, filthy, con, scammer, name it. So if we are uprooting her, we are uprooting her with the entire cabal. Thank you so much.
Hey, if I can be allowed to say something, there is a trajectory this matter is heading, which is not very good, and if we are not very careful, this is gonna be a diversionary tactic, which is really, really unfortunate. When Lady J has committed an offense, it is not the Luo community that has committed the same. And on the issue of Gema for Gema, there is nothing unique and there is nothing wrong if a people of Gema decide to unite. The problem here is trying to demonize and intoxicate the unity is what is wrong.
Lioness.
Otherwise, since independence, we've had people uniting. I come from the Kisii community. The same conversation is ongoing within our community. We've had the same from the Luhya community. There is nothing wrong. Let us appreciate our ethnic diversity and use it positively. Not that when people are uniting, you begin negating this kind of unity talk. Let people unite. By end of the day, we are meeting nationally as Kenyans from diverse backgrounds, ethnic backgrounds, and we let us meet for an agenda that concerns all of us. So this diversionary tactic of trying to deploy emotional manipulative tactics of fooling people to believe that it is tribe against tribe because Lady J has been manipulating and benefiting as an individual. That is so wrong. When Lady J has wronged us, it is not, she wasn't doing it as a Luo. She did it as Lady J. So this whole idea of trying to hide under tribe when someone has done something wrong is barbaric, should not be encouraged, and she should be called out as an individual. And this one, we must do it in the strongest terms possible. Thank you.
Ndio ninasema up Githaiga up Lioness, ndio ninasema tukalie hii kesi tuende kotini and we speak facts and facts and facts. It's not about the Luos, and Luos don't have a problem with Githaiga. Waluya pia tuko hapa, we don't have a problem with Githaiga. Githaiga is not tribalism. Githaiga is pushing majimboism. Ma academic dwarf wajue kujifunza English. It is not tribalism. And it's the same thing that hata sisi Waluya tuko nayo kwetu, tunaitana Waluya wa Kakamega, Waluya wa wapi, ndio tuweze kukaa pamoja pia sisi tuingie kwa serikali. That is not tribalism, guys. Hiyo mambo ya kukuja na emotional manipulation ati unaambia watu huyu anacheza tribalism tribe just so you look good, it's not going to work. Hii tunataka kesi Githaiga, evidence inawekwa, mtu anasemwa. Sisi tulipanda hapa because Githaiga ulikuwa unaonesha audios na tukasikiza audios, audios hazikai vizuri. What do you mean ati permanent sijui cabinet secretary amesema Githaiga atolewe? Kwani huyo mtu anakula pesa za Kenya, tax ya Kenya, akae TikTok kuchunga platform ya Lady Jacqueline ama afanye kazi kwa serikali? Tunataka kujua huyo cabinet secretary ni nani?
Cinderella, we are giving you that task. Gather all evidence. When you are ready, we prosecute.
Exactly.
So Githaiga, can you please support us with our court?
We will come all of us. Hiyo siku ya koti mimi nitakuwa roya ya kukanyaga, kukanyaga kabisa, ya kukanyaga Jacqueline the other side.
So please support us so we can have a just legal system on TikTok.
Nitakuwa hiyo siku mtaweka kesi mniite, hata mimi nitakuwa roya. Nitakuwa roya.
Thank you.
Moyo anataka Moyo anataka kusema kitu.
Thank you.
Ah, watu wanaandika hapo Nyako, Nyako mpaka huku tumebrokiana. Mnaandika Nyako mgani? Hata simuonagi, hata sijuagi hata kama ako TikTok, hata I don't know her account. Moderator si mnamuona kwa guest?
Githaiga kama angekuwa hapa Githaiga angempandisha, kwani iko shida?
Ningemuona eh. Sasa wanaandikaga tu na hata hayuko kwa guest na hawawezi ona guest.
Ati up na hayuko labda.
Hayuko kwa guest. Eh, twende naro. Nani amepatiwa micro?
Mimi nataka kuongelelea, mi unajua pale sitoki pale kwa mzizi, tukiendanga hivyo kabla everything else, kuna kitu moja naona tume misunderstand hapa, tume misunderstandiana. Sisi, mimi ni Mkikuyu proper kabisa, na mimi ninaishi Nakuru. Kuna mtu sahii ni Mkikuyu ama ni kabila ingine na anaishi Kisumu. As much as we are doing all this, we should remember that, si ndio? Tunafaa tujue nyinyi kwanza, people from kwa kina wao ni wapi? Kwa kina Lady Jacqueline, watu wa kwao wanafaa wamshike mkono, wamrudishe kwa nyumba, wampige kwanza because ameleta hii commotion yote. True or false?
Hey.
Ongea hapo ndipo inafaa pigwe ngumi.
Yeye ni yeye anatuambia ati sisi ndio tumeanza tribalism, but yeye ni yeye ameleta hiyo commotion yake, ujanja yake imetoboka, so amekuja kutupiganisha vichwa. That girl is supposed to be taken na wazee wa kwenyu, kama mnakuaga na wazee, beat her mukimucokagia na muciĩ. Number two, kuna watu wako na mabiashara Nakuru, Kisumu, wapi, Kisii, wapi. Lady Jacqueline alikuwa anataka kuwamalizia hiyo shughuli yote. Go kill that kiosk. Number three, what about our children? Sisi tunazaa, si ndio? Generation yetu itapata hizi vitu watu wazee wenye wanafaa kuturudisha nyumbani wanatufanya. She is a mother that is trying to beat her children huko na huko hapa kule. But one thing, mama akiwa na watoto hata aone wakienda vibaya, hafanyagi hivyo. Hata afadhali angeiba doki yeye atunyonyeshage tu kwa matiti tunyonyage, but ameweka first born last born kwa wizi. Sasa ona venye kumeenda because nazo siku za mwizi zinakuwa ngapi? 40.
Aya, let us remind about our future, but still our good community that we love so much. I want you still to revisit on the Gaucho man. We need you, you need us, we all need each other. We are love. Na purpose ya lugha zetu haikuwa kutusiana, ilikuwa si tunakuja tunanong'onezeana, wananong'onezeana, tunaleta something that is great. You remember kitambo watu hata hawakuwa na pesa, ilikuwa exchange. Unanipea omena, gakuheda fifi. Alright, unanipea hii na kupea hii. Alright, so as much as we all wanted that, Lady Jacqueline is trying to kill unity. Ueni hiyo kiosk.
Hebu tuende tuue.
Mimi kwanza bado niko hapo kwa hiyo milioni 3
Okay, maybe hiyo jina
Haya,
anataka
tusitumie hiyo jina.
tumalizie
kuchangisha hiyo.
Okay, sikieni.
platform wageni.
Hiyo jina is a bit harsh. Maybe tunaweza replace hiyo jina na something else.
Yes.
Isikae like yeah.
Nini kiosk? Kiosk.
Eh, mnaweza sema tukakanyange.
Ah, ni kiosk, si ni ya kuibia watu.
Tunakanyanga kiosk hivyo.
Nini kibada? Ah.
Yeah, Muyu,
So ni kibanda mnaua, sio clarify.
Alafu mimi anataka aniweke kwa matope. Mimi aniweke kwa
Funga
Tunaifinish
matope,
kiosk,
kumalo,
anakula huko nyuma.
operation funga kiosk.
tunaifinish kumalo.
Yeye na wako sasa anatuibia akiwa UK.
Tunafunga.
Wewe unaona by now Magda, even a blind person can tell kuna kitu fishy.
ate Muyu umesema anastahili awe anatunyonyesha.
Nimesema a mother, I meant if she was a true mother venye anasema like mama anaitanga watu anawanyonyesha, si kufunika matiti
Oh,
Wacha naweza elaborate hiyo point yako.
tusinyonya. E, metaphor, mliita metaphor.
Oh, nilikuwa ninafikiria ni literally tunyonye matiti yake.
Nataka kuelaborate hiyo point.
We?
Aje tunamnyonya mbona?
Unaona huyu Lady Jacqueline angetukula polepole. Lady Jacqueline venye hata huyu anasema angekuwa kama yeye ndio mama na sisi tunanyonya, angekuwa natukula polepole, hata tungemjengea hiyo shule akituonyesha maendeleo, accountability na nini. Lady Jacqueline ni ile alichukua pesa zetu alafu akatu cut off, akaanza kukua na kiburi. Unaelewa? Lady Jacqueline hiyo shule yake na Lady Jack tungemsaidia. Ile wakati yenye tulimpea hiyo pesa we believed in her. Yani hatukuwahi fikiria anaweza tuosha. Like nobody thought atatuosha hivyo like kavu kavu. Alituosha hapa mbele ya watu mazee, mpaka nashindangwa watu walisahau hizi vitu aji. And that's why nimesema watu kama magazeti, it is good we need to come together. Platform kama magazeti, they need to support us pia because they've been keeping up with energy na ile kenye inaendelea na vitu mob sana na wako na ma evidence. Wao walikuanga na purpose ya kudeal na Lady Jacqueline. We need to gather this evidence from all these people ndio tuweze kudeal na Lady Jacqueline.
Yeah.
There you go. Me, this is what I want to say. Guys, for something good to happen, something must break. For a child to be born, virginity must break. For a seed to germinate, the grounds must break. For the rains to rain, the clouds and the sky must break. And now, for us to coexist on this platform the way we used to coexist, that kiosk must break. For Kenyans not to be conned anymore, that kiosk must break. For the old age, kids not to be used on this platform, that kiosk must break. So, guys, let us be united, present this thing, and we sort it once and for all. Once and for all. Ili makanisa zisichome, watoto wapate washikwe na laana, mtu akiwa majuu, that platform must break. We must be united as a people. We must, the common enemy here are scammers and thieves and those cons who are blackmailing us with unseen projects. So mi venye nimesema, we are going to, the file is so big. From schools, we go to Andy Budoi, we go to what Team Tapas, we go to ule jama wa lori, we are going to dissect this one case at a time hadi tuimalize. Otherwise, thanks so much Githaiga and Magda, Cinderella. Hey, I'm in for this. Asanteni sana.
Mimi nasema ninashukuru Judge Auka. We are dedicated to this thing and we are going to be very, very liberal, very classy, very neutral. Hatutaki kuweka emotions zetu. Kama facts ni facts ni facts. Guys, you can come and start filing with me if you have any complaint. That kiosk must go down. Simple and clear.
I support you Cinderella on that by the way and Jajauka. Tutakuwapo team tappers kama kukosa kazi.
Unaona saa hii hakuna kitu saa hii anafanya ni sympathy.
Tunaisemanga na Kikuyu takwaga fata. Tunaisemanga takwaga fata.
Ni Magda takwaga fata.
I think kusema na kutenda inawakigi very well. Mi ninaweza taka akose a home for Ungumania.
Hata mi naweza sema hivyo tu, kusema na kutenda. Watu wakuongea sana sana na hawatendi na wasemi, ni kusema na kutenda hapa. Thank you.
One Kenya, one people. Hivyo ndio sisi tunasema one Kenya, one people. Ebu don't sasa, wacha
Mm.
Kama tuna support Judge Cinderella, let us support Judge Cinderella.
niwapee kastori kama. Yes, yes.
Period. Msijifanye hapa mnaongea sana, kazi yenu ni kuongea kuongea kuongea. Mpesa hatuwaoni, gift hatuwaoni, ni tuseme tutende.
No, but that's not why we are here. No, Lioness, please.
No.
That's what we're trying to cut down.
Leo ilikuwa gumzo, Lioness, leo ilikuwa gumzo.
Hakuna, hatuko hapa. Judge Cinderella yuko hapa for the money. We need a TikTok that ni, it's not pressure. Mtu akitaka kufanya kitu, yeah, no, hakuna kuongea na pesa.
No, it's not for the money and it's not pressure. What I'm saying here is let us support the cause. That's it.
Yeah, the cause is bigger than money.
Yeah. Yeah, but she needs it. She's in Africa. She needs it.
No, but she has not said that she needs it. I know she needs it, but let's first of all we need the togetherness.
Oh, I know she needs it. She needs it. I know she needs it.
Pesa inakujanga tu.
Nani Lioness, let's not focus on money.
Wacha nikwambie, when you do good, money is a bonus. Yeah, let's not dwell on the money part.
Lioness anajua pesa ni muhimu.
Yeah, kwa sababu mimi hata
And just
Wacha nikwambie, pesa ni muhimu, lakini ukileta watu pamoja for a big cause, it's not about the money.
mdomo yangu niko nayo kubwa inafuata nyuma na pesa yangu, sio uzi mingi.
that is my financial.
No, it's all about the money. It's all about the gifts in TikTok. It's all about the gifts. It's all about the money.
No, it's not.
It's all about that.
You sound like Lady Jacqueline. You sound just like Lady Jacqueline.
Even artist says it.
It's not about the coins.
Even artist says it bwana. Hata artist anasemanga.
It's I'm like, but why are you talking about people that are not here?
Eh? Shindani hapo.
Why are you talking about people that are not here?
Hapa hiyo biographies zenyu mnaweza sema mseme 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 mseme.
Mbona unaongelelea watu hawako hapa?
Nonsense. It's all bullshit. It's all bullshit. Nimesema it's all bullshit.
So sisi Kenya tunasema ni tusikubali tena kuhave a room yenye ilitu break juu unaona ile danger tuko nayo ni nini?
Anyway, tusongeni.
Ni ati tuko na tutoto tudogo bado tungine tuna grow, si ndio? Hebu imagine wakipata ile pressure sisi tulipata, can you imagine? It is not right. It is not okay. Whatever we say here, tuendeni pia tung'ang'ane tu kwanza, tumpe time ya probation akajifikirie. Ukaiona let me tell you something.
Tupatie nani?
Unaona face reading. Face reading, mpende msipende, mtu yote anachekaga kama analia anakuaga muongo. Nani anajua hivyo? Ati ukicheka unakaa kama unalia.
Eh, lakini kucheka kaa unalia, that's weird.
Yeah, it is a fact.
Tuweke nani kwa probation Muyu?
Hebu tudunge my reality, Professor Moyo.
Magda, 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 mtu ameandika hapa ati somebody check kama Big Daddy ako live, Lioness waende wapige shot ingine.
Eh, Big Daddy. Big Daddy alidropiwa hapa hivi. Alianza kutu control, alikuwa nafikiria tuko kwa platform yake.
Ati umesema hiyo ati Big Daddy?
Mtu alicomment Lioness.
Ati Magda ati nini?
No, ni mtu ameandika comment ati hebu mwambie.
Mtu ameandika comment
Ameandikaje judge?
ati somebody check kama Big Daddy ako live, Lioness waende wapige shot.
Florida. Kwani yeye siko Seattle, mimi niko hapa Vancouver.
Na anasema mpige shot pamoja kwa live.
Kila mtu apige shot yake.
Na alipe tax yake. How about that?
Mhm.
Kila mtu alipe shot, akunywe shot yake na alipe tax yake.
Githaiga amelala. Githaiga. Githaiga umeenda wapi?
100K, 100K taps na tufike 3 million.
Siko hapa kulipia mtu tax.
Hebu tufikeni 3 million, tufikeni 3
Nonsense.
Tap tap tufike 3 million for Githaiga.
million taps wa Githaiga.
Mumeshinda hapa mkiniangusha
Mimi
By the way,
kama mimi
nadhani
nani
ni mtoto wenu.
Cinderella, mi I think ungekuwa unatuambia kuhusu your court ndio tujue, invite us, call us out tujue.
Yeah, hebu sell yourself.
Hata
Sasa tuko na International Criminal Court of Chaos.
Hebu mute kidogo Lioness tusikize judge.
Yeah?
Wewe kwanza Magdao umekuwa ukiniingilia sana wewe, by the way. Sijui nini tunaulizana na wewe.
Mute kidogo Lioness.